Kwa jina la Yesu Kristo, leo Mungu ametupa neema na leo tunataka tujifunze funguo 8 ambazo zitaweza kukusaidia kuongoza ndoa yako iwe na matokeo, iwe na majibu ya haraka na isiwe na migogoro. Mamilioni ya ndoa nyingi duniani zina changamoto kubwa, na changamoto hizo zimekuwa zikipelekea wanandoa wengi kuishi kwa migogoro, kujitenga na uwepo wa Mungu, lakini pia kuishi bila matokeo mazuri na furaha na amani. Sasa kama mtu ambaye unahitaji upate matokeo mazuri kwenye ndoa, kwenye mahusiano, lakini pia uweze kuwa na furaha na mwenzi wako, hizi ndio funguo 8 unazotakiwa usizipoteze kwenye ndoa yako. Ni mwanaume ni mwanamke, hakikisha kama wanandoa mnakuwa na funguo hizi. Ufunguo wa kwanza, kuhakikisha migogoro isiruhusiwe kukua, inapotokea ishughulikiwe mara moja. Lakini cha pili ni heshima kwa pande zote mbili na urafiki, lazima muheshimiane na muwe marafiki. Cha tatu ni hofu ya Mungu pande zote mbili, lazima uwepo uelewa na uweze kutawala ule uelewa. Mtu anapofanya hivi mwenzake awe tayari kumuelewa na uweze kufikia mwafaka. Na hata kama tofauti utokee, basi iwe ni rahisi kuzungumza, iwe rahisi kusema, iwe rahisi kumtanguliza Mungu na hofu yake Mungu, ili isije ikaruhusu ile migogoro, utofauti, ugomvi ukaendelea. Lakini cha nne, msamaha na kuachilia kusizuiliwe kwenye ndoa. Jifunze, mwenza wako anapokukosea unakuwa ni mwepesi kusamehe na kuachilia, na wewe unapomkosea uwe tayari kuomba msamaha na uwe tayari kumsikiliza ili usimlazimisha kusamehe, lakini jitahidi kuomba msamaha kwa kumaanisha. Kumbuka, kuomba msamaha na kutoa msamaha si jambo ambalo lipo tu kimwili, bali ni la kiroho na ni mpango wa Mungu kwa watu wote wanaompenda Mungu. Soma kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 16, anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni atatusamehe, lakini tusipowasamehe wao, na sisi Baba yetu wa mbinguni hatutusamehe sisi makosa yetu. Lakini kitu cha tano, wekeza sawa kimawasiliano. Usijikute wewe ndo wa kupiga simu sana, unashangaa unamlaumu mwenzi wako, kwa nini hujanitafuta tangu asubuhi? Kwa nini hujafanya hivi? Lakini wewe haufanyi. Kumbuka nyote ni wanadamu ambao umeungana, mmekuwa kitu kimoja, hakuna superior juu ya mtu mwingine. Nyote mnahitaji mpendane, kwa sababu mnalala kitanda kimoja, mnazungumza, mnatakiwa mzungumze lugha moja, mpange pamoja, na familia yenye upendo ndo itakayobarikiwa. Familia yenye upendo ndo Mungu atakayoitumia. Na siku zote maandiko yanasema apate mke hupata kitu chema na hupata kibali mbele za Bwana. Lakini pia maandiko yanasema na ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Kwa hiyo jifunze kusamehe, najifunze kumtanguliza Mungu, najifunze kusamehe. Lakini tano, wekeza sawa kimawasiliano, ndo nimeshasema. Sita, usikubali ukatili wa kimwili na kisaikolojia. Jifunze kuwa tayari mtu ambaye ni mkimya. Jifunze kuwa tayari kutoruhusu maumivu ndani ya moyo wako eti kwa sababu umenenewa maneno ya kukata tamaa au umenenewa maneno mabaya. Kwa sababu unaporuhusu maumivu ndani ya moyo wako, unatengeneza jeraha, unatengeneza kovu na unatengeneza maisha yako kuanza kupitia changamoto. Usikubali kuruhusu kukataliwa, usikubali kuruhusu maneno ya kukuumiza yatawale kwenye moyo wako. Na wewe pia mwanaume au mwanamke ambaye uko na mwenzi wako, jifunze kuzuia maneno yanayoweza kumuumiza mwenzi wako na kumfanya roho yake iumie. Unapokuwa unafanya hivyo, Mungu anakasirika, na mwisho wa mwisho Mungu anaweza kuja kukuhukumu, au unaweza kuja kujikuta unaenda jehanamu ya moto kwa sababu hujatenda haki ya Mungu. Maandiko yanasemaje? Labda tukumbuke Yohana 1, amini Yakobo 1:20, maandiko yanasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Lakini saba, uvumilivu ndo msingi wa ndoa. Ujifunze upendo na uvumilivu ni vitu ambavyo havitakiwi, kwa sababu kuna wakati utofauti utatokea, kuna wakati changamoto zitatokea, kuna wakati migogoro itatokea. Si kusema nyie ni malaika, kwa sababu kama jinsi mwanadamu anavyoweza kutenda dhambi, na pia hicho kitu kinaweza kutokea. Kwa hiyo usiruhusu hayo yazidi kuendelea kukomaa. Ndio maana wanakwambia unapokasirika, jitahidi usiku usiche kabla ya kuachilia Na kusamehe. Mamilioni ya watu leo ndoa zao zimevunjika kwa sababu wamekuwa ni watu wa kutunza vitu moyoni, hawako tayari kuachilia na hawako tayari kuvumilia, bali ni wepesi sana kukasirika, ni wepesi sana kupanic, ni wepesi sana kukata tamaa, ni wepesi sana kutoa maneno ya kukata tamaa na maneno mabaya. Wengine watasema oh, bora tuachane, wengine mimi nilikosea kuchagua, wengine watasema oh, mimi sikuwahi kukupenda, ni kwa sababu umeumizwa mara moja. Jifunze kuwa mvumilivu, maana ndoa ni uvumilivu. Lakini nane ni maono na malengo. Ndoa lazima iwe na maono na malengo. Mnapokuwa hamna maono, hamna future, hamna mipango ya mbeleni, hamna direction kwenye ndoa, ina maana mtabaki pale pale, mtastuck. Mwisho wa mwisho maono yanapokosa, mnashindwa kujizuia na mnaangamia. Lakini mnapokuwa na maono makubwa ya kimungu, ina maana Mungu atazidi kuwa ni taa ya miguu yenu. Mnapopanga kumkosea Mungu, mnapopanga kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, mnajikuta lile neno la Mungu linawarudisha kwenye mstari, mnasameheana, mnatimiza yale maono. Lakini pia maono jitahidi yawe ya aina moja, ili nyote mkielekea safari ya maisha ya aina moja. Lakini kumbuka, wanawake wengi sana lazima wawe na mstari wa mbele katika kutunza familia. Kwa hiyo baba, usije ukamnyima mke wako matumizi na matunzo eti kwa sababu hafanyi kazi na wakati analea watoto. Kulea watoto, kufanya shughuli za nyumbani ni kazi kama kazi nyingine na inahitaji nguvu, muda mwingine hata kazi wewe unayoifanya. Kwa hiyo usije ukamdharau, usije ukampuuza, usije ukaacha kumhudumia, usije ukaacha kuhudumia watoto ukisema oh, mara mke wako hafanyi kazi. Na panga ratiba at least kila mwisho wa mwezi, basi unampa chochote mke wako cha yale matumizi ambayo muda mwingine hatokuomba. Si kusema hata kama unamnunulia nguo za ndani au vitu vingine vyovyote, si kusema kila kitu atakuomba. Kuna wakati anahitaji kitu ambacho hatohitaji wewe kukwambia. Kwa hiyo jitahidi wewe unampa chochote, hata 50,000, hata 10,000, hata 20,000 kila mwezi, hiyo itamsaidia. Hata kama unamnunulia kila kitu, lakini at least na yeye akiwa na kaakiba kokote, na maana hiyo itaweza kusaidia. Mimi nawapenda sana mkiishi kwa upendo, kwa maelewano, kwa makubaliano na mkipendana, Yesu atajionesha, atajidhihirisha. Na ishara pekee ya kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kupendana sisi kwa sisi. Kwa tukiwa ndani ya ndoa hatupendani, tukiwa na ndugu zetu hatupendani, ina maana tutaikosa mbingu na hatujawahi kumjua Mungu. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 2, ya 3 na ya 4 na ya 5, utagundua ni nini namaanisha, na hapo ndipo utajirudi, utaomba msamaha kwa mwenzi wako, mtarudi kwenye upendo, na mwisho wa mwisho mtaipata mbingu na kuwa watakatifu kirahisi na kufanikiwa kirahisi. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.